Naam, na sasa tuangalie taarifa kuhusiana na kikosi kamili cha Simba kimewasili leo jijini Dar es Salaam kikitoka nchini Morocco ambako kimepoteza mchezo wake wa kombe la shirikisho Afrika dhidi ya RS Berkane. Taarifa zaidi inasomwa hapa studioni na Ramadhan Ngoda.
Mchana wa leo kikosi cha wachezaji, benchi la ufundi na viongozi wa Simba Sports Club kimewasili kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere kikitokea Morocco. Kabla ya kutua Morocco, Simba ilicheza mechi ya pili ya kundi D kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya US Gendarmerie ya Niger na kutoka sare ya bao 1-1. Baada ya hapo, Simba Sports Club ikaelekea nchini Morocco. Ikiwa Morocco, Simba ilicheza dhidi ya RS Berkane katika mchezo mwingine wa kundi D na kupoteza kwa mabao 2-0, hivyo kuangukia katika nafasi ya pili ya kundi lake ikiwa na pointi 4. Muda mfupi baada ya kuwasili Dar es Salaam, meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Sports Club Ahmed Ally amesema sababu kubwa ya wao kupoteza mchezo huo ni hali mbaya ya hewa.
Shida watatupa lakini sio kutufunga. Pumzi ya moto ninayozungumzia ndio hii ambayo tunaivuta hapa. Kila mmoja hapa anaona joto lililopo, kila mmoja anaona shida anayoipata kwenye upataji wa hewa, jinsi ambavyo ilivyokuwa nzito na ilivyokuwa ya moto. Ndicho ambacho kilichokisema. Ukitazama hali ya hewa ya Morocco ni baridi, ni baridi, ni baridi sana, ni baridi mno. Tunaamini kabisa kucheza kwenye hali ya hewa ya kule inahitaji nguvu ya ziada kwelikweli. Mliona namna ambavyo nyota wetu alikuwa anapambana, hata kama umeshatoka jasho, lakini bado baridi unalisikia. Kwa hiyo tunaamini kabisa hali ya hewa ya Dar es Salaam itaenda kuwapa tabu, na hilo halina ubishi. Mmeona wamecheza dhidi ya ASEC Mimosas, walifungwa mabao matatu. Tafsiri yake ni kwamba RS Berkane wakiwa kwenye hali ya hewa ni tofauti na nyumbani kwao wanapata tabu. Kwa hiyo niseme tu kwamba watavuta pumzi ya moto ambayo ndio hii tunayoivuta sisi. Bahati nzuri sisi ama nyinyi hapa mnaweza msione tabu kwa sababu tayari mmeshazoea, ndio mnaishi humu, lakini nawahakikishia kwa wao itakuwa ni hali ya hewa ya moto kweli kweli, na ni sehemu ya ushindi wetu hapo.
Baada ya kuwasili nchini, itawachukua siku mbili tu kabla ya kucheza dhidi ya Biashara United, mchezo wa ligi kuu ya NBC utakaochezwa Alhamisi ya juma hili kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Katika ligi kuu ya NBC, Simba ipo nafasi ya pili ikiwa na alama 31 alizozipata katika mechi 15, ikiwa ni tofauti ya pointi 11 dhidi ya kinara Yanga Sports Club yenye pointi 42. Alwatan Ramadhan Ngoda, Azam Sports.